Kwamba sababu kuna wajumbe waliwahi, baadhi ya wajumbe waliwahi, na mmoja wapo ni NCCR Mageuzi aliwahi kabla ya muda wa kikao, akamkuta msimamizi wa uchaguzi akiwa ofisini kwake pamoja na walalamikaji pamoja na baadhi ya wajumbe kama nilivyozungumza wa kutengenezwa wakipanga mipango. Sasa unajiuliza tu katika mazingira ya kawaida, umeita watu kwenye kikao kwa ajili ya kusikiliza kesi ambayo imeleta kwako, kitu gani kinakufanya wewe ukae chemba na baadhi ya watu ambao wana maslahi katika kesi husika? Kwa akili yangu ndogo imeniambia kwamba kulikuwa kuna mipango ovu iliyokuwa inapangwa na msimamizi wa uchaguzi na Chama cha Mapinduzi. Ndio maana licha ya kwamba maadili yanaelekeza adhabu mbalimbali ambazo tunaweza kupewa watu ambao inasemekana tumekiuka maadili, msimamizi wa uchaguzi aliamua na kwa kushinikiza kikao nipewe adhabu ya kusimamishwa siku 7, wakati ningeweza kuonywa na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda kufanya ama kushtakiwa kwenye kamati ya maadili. Wakati huo huo CCM wameshapelekwa kamati ya maadili mara mbili na chama cha ADC na chama cha NCCR Mageuzi kwa kuchana mabango, na ikathibitika walichana mabango, lakini hawajawahi kupewa adhabu yoyote. Mimi nimepeleka ushahidi, ushahidi wangu haujaangaliwa, nimehukumiwa bila kusikilizwa, nimesimamishwa siku 7. Sasa kwa nini ninasema yote haya? Sababu mimi kawaida yangu sio mtu wa kulialia na wala silii, ila nimesema haya ili iweje. Kwanza Gwajima nimeshamchapa Kawe, yani muda mrefu, naye anajua, yani Gwajima anajua Kawe hana cha, anajua. Amejaribu kutafuta huruma ya siku 7 akiamini itamsaidia japo kujikongoja na kusogea sogea. Hata tukimpa mwezi Gwaji Boy ashindi Kawe, hata tukimpa miezi mingine 2 afanye kampeni peke yake ashindi Kawe. Lakini tumeona ni muhimu kusema kwa sababu kwa mwenendo wa mkurugenzi ambaye ni msimamizi wa uchaguzi, ninarudia mkurugenzi kwa sababu wakurugenzi ni wateule wa rais, na tulishathibitisha kwamba wakurugenzi ni makada. Ndio maana tukachallenge mahakamani hawa makada sio wasimamizi. Kwa hiyo unaposema mambo mawili nasema strategic. Kwa hiyo kwa matendo ya msimamizi wa uchaguzi huyu ambao alianza kuwaonyesha tokea kipindi cha uchaguzi mdogo wa Kinondoni mpaka akasababisha mauaji ya wakulima, sijui kama nafsi yake ya msitu mpaka sasa. Kuna viashiria vyote, maana hii hukumu ya juzi ya siku 7 inanionyesha indicator. Sababu Boy anasema hata huko mtaani kwamba anajua hana kura, lakini eti kuna mtu amemhakikishia atatangaza. Sasa nimesema haya ili mkurugenzi ajue, na sisi tunajua kwamba ana hila za kutaka kupindua matokeo ya Kawe, na ajue hatutamruhusu hila zake za kupindua matokeo ya Kawe zifanikiwe. Na tatu, katika hili ni waandaa wananchi wa Kawe, wananchi wa Kawe, kama ambavyo imekuwa kawaida yetu, kipindi chote cha uchaguzi kulinda ushindi wetu kwa jasho na damu, kulinda ushindi wetu kwa kukesha bila kuchoka, kulinda ushindi wetu kwa kula kitu chochote ambacho kitajipendekeza kuuvuruga. Ninaomba wajiandae, kwa sababu mkurugenzi ameshaonyesha kwamba ana upande, na kama mtu ambaye anatangaza matokeo ameonyesha kwamba ana upande, ni kazi yetu sisi kumwonyesha Jeshi la Kawe ni kubwa kuliko mkurugenzi ambaye ameletwa hapa. Hatuwezi kuruhusu mtu mmoja atuvurugie amani. Lakini mwisho, lakini sio kwa umuhimu, ninapeleka tume rufaa. Nikimalizana na nyie, napeleka tume rufaa. Ninaamini wakisikia naenda hawatanifungia mageti, maana siku hizi tunaviziana, ukisikia mtu anakuja anafunga mageti. Nina muda hadi saa 10. Ninaamini kamati hii ya kitaifa ya rufaa, ambayo ninaamini kwamba imeundwa na watu wenye taaluma zao, kwa mantiki ya kwamba maafisa wa tume wanasimamia hili, na inaundwa na viongozi wa vyama wa ngazi ya taifa, itapitia hoja zangu na wanatakiwa waitishe kikao ndani ya masaa 48. Kwa ninaamini leo ninapeleka, kesho kikao kinaitishwa, kwa sababu facts ziko clear. Kesho waamue, ili mimi nirudi mzigoni nikashughulikie huyu nanilii.